Ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo tunataka tujifunze somo ambalo linahusiana na uti wa mgongo. Watu wengi tumekuwa tukihangaika sana kuhusiana na tatizo la uti wa mgongo. Kwa hivyo tunataka tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukatunza uti wa mgongo ili usipate maumivu mara kwa mara. Kitu cha kwanza ni pamoja na kupunguza uzito mkubwa au unene, tunaita obesity. Unapokuwa na mafuta mwilini au uzito unapokuwa mkubwa, sehemu ambayo inaumia sana ni uti wa mgongo, hasa mafuta yale chini ya tumbo. Hii hupelekea msukumo mkubwa sana kwenye uti wa mgongo, na hivyo huyu mtu atakuwa analalamika mara kwa mara kuhusiana na uti wa mgongo. Kumbuka, unapokuwa na uzito mkubwa sana, basi unakuwa na mzigo wa ziada katika mwili wako, na huu mzigo unatakiwa utolewe. Lakini jambo la pili ni pamoja na kuepukana na tatizo la kutopata choo vizuri, yani choo kikubwa tunaita constipation. Ni vizuri ukawa makini sana, kwa sababu tunasema kwamba endapo utakuwa na tatizo la kutopata choo vizuri, choo kikubwa, hii inaweza kapelekea matatizo makubwa sana chini ya tumbo, na presha kubwa itasukumwa chini ya tumbo. Hii inaenda kupelekea maumivu makali kwenye uti wa mgongo. Kwa hivyo hakikisha unapata choo vizuri kwa kula vyakula ambavyo vinakambalishi kama tunavyosema kila siku. Na jambo la tatu ni pamoja na kupiga mbizi au kuogelea. Wataalamu wanasema kwamba unapoogelea baharini au ziwani au kwenye swimming pool ambapo kuna maji mengi, husaidia sana uti wa mgongo kukaa vizuri, kwa sababu hufanya mikono kutembea huku na huku mara kwa mara, na mfumo huu hupelekea uti wa mgongo kufurahia zaidi. Na jambo la nne au sababu namba nne, tunasema kwamba epukana na viti laini sana. Kiutaalamu tunashauriwa kwamba usipendelee sana kukaa kwenye viti ambavyo ni vilaini sana. Unakuta mtu anakalia kwenye kiti mpaka anazama kabisa. Hii sio nzuri sana kwenye uti wa mgongo na wala haina afya nzuri sana kwenye uti wa mgongo. Kwa hivyo kama ni viti au kama ni kocha au kama ni nini au kama ni sofa, kwa hiyo jaribu kununua viti ambavyo si vilaini sana, ambavyo at least kuna ugumu kidogo, ambavyo ukikalia uweze ukazama ndani sana, kwa sababu uti wa mgongo hauhitaji vitu vilaini. Uti wa mgongo unahitaji vitu ambavyo ni vigumu kidogo. Namba tano tunasema kwamba pata muda wa kupumzika vizuri. Unapopata muda wa kupumzika hasa usiku, at least masaa 7 hadi 8, ukilala hivyo inarahisisha au inasaidia sana uti wa mgongo kukaa vizuri. Na namba sita tunasema kwamba jaribu kuvaa viatu ambavyo viko vizuri. Mfano, kuna viatu fulani ambavyo ukivitumia automatically inaongeza msukumo au pressure mkubwa kwenye uti wa mgongo, na hii inaweza kapelekea matatizo yaliyo mengi. Kiutaalamu tunashauri kwamba penda kuvaa viatu ambavyo soli zake sio ndefu sana, viatu ambavyo vina visigino virefu kuanzia sentimita 5. Hii inaweza kukupelekea matatizo yaliyo mengi, hasa kwa wakina mama, kwa wakina dada wanapenda sana kuvaa viatu ambavyo vina visigino virefu zaidi ya sentimita 5. Hii inaweza kuwa ni hatari. Tunasema kwamba penda sana kuvaa viatu ambavyo vina soli za kawaida, isiwe ndefu sana. Unaona, lakini pia usitumie viatu ambavyo viko flat. Nafikiri unaweza kaona picha hapo. Kwa hivyo viatu ambavyo viko flat ambavyo havina soli pia sio vizuri kwa afya. Na namba 7 tunasema kwamba jaribu kukaa mkao mzuri. Popote unapofanya kazi zako, jaribu kunyooka. Unapobeba kitu kizito usijikunje, jaribu kukiinua huku umenyooka. Hii inarahisisha au inaenda kusaidia uti wa mgongo. Nafikiri unaweza kaona hapo. Na kitu kingine tunasema kwamba hata unapokaa kwenye kiti jaribu kukaa wima, usikae huku umejikunja. Hii inaweza kupelekea matatizo. Nafikiri unaweza kaona hapo.